Asante DJ, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mwĩai ataĩwe. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Asanteni sana. Kwa heshima ya mgeni wetu wa leo, kaka yetu mkubwa, ndugu Sir Farouk Kibet, viongozi wote tuliokuwa hapa, tukiongozwa na mjumbe wenyu, wananchi watukufu wa Kasayani, Bwana Yesu asifiwe tena. Yangu yatakuwa machache sana kama nitapata kibali mbele yenyu. Mimi kwa unyenyekevu naomba niongee mambo manne peke yake. Jambo la kwanza, ndugu zetu wa Kibwezi, mimi hapa vile mmeelezewa, ninaitwa Wakili John Bwire. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu kabisa ya kipekee, Mungu aliniteua nikawa mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na kwa neema ya kipekee sana, jamii hii ya Wakamba ambayo inaishi kule Taveta, ambao asilimia 80 wanatoka hapa Kibwezi, walinichukua, wakaniangalia, wakaniambia, "Tukikuangalia weusi wako unakaa kama mmoja wetu. Tukiangalia hata sura inakaa mtoto wetu. Kichwa tu ndio kubwa kidogo." Wakaniambia, "Kuanzia leo tunakuita wewe ni Kioko. Ukienda kule Taveta ukiuliza Kioko ni nani, ndio huyu hapa hivi." Sasa mimi, ndugu zangu wa Kibwezi, mimi ninakuja kwenyu kusema asanteni. Wakati mimi nilipata nafasi ya kuwa kiongozi, nilikuwa nimetoa gogo wa kisiasa anaitwa Naomi Shaban. Kiatu chake kilikuwa kikubwa sana. Nikawa kila siku nashindwa nitaanzia wapi. Mungu akanisaidia, nikakutana na rafiki yangu Mwengi Mutuse. Huyu Mutuse akaniambia, "Bwire, Mungu hana ubaguzi. Kama Mungu amenisaidia leo, niko kwa kamati ya budget, niko naletea maendeleo watu wa Kibwezi West. Tuungane pamoja, tushikane na kina Nyakundi, tushikane na kina Farouk, tuletee watu wa Taveta maendeleo." Mimi nataka niwaambie, nikija hapa hivi, kupitia huyu mtoto wenyu, kupitia Mutuse, hata zile barabara mnatajiwa hapa, mnajua ile barabara ya kutoka Taveta kwenda Chala, kwenda Njukini, kwenda Rombo mpaka Ilasiti yote imewekwa lami. Ukifika kule, na nataka leo mkienda leo jioni, ulizeni ndugu zenyu wanaoishi Taveta, watawaambia visima vya maji tunachimba. Na stima inawekwa kwa kila manyumba bila ubaguzi, kupitia kwa kiongozi wao na kupitia kwa msaada ambao tumepata kutoka kwa Rais William Ruto. Leo nilivyoambiwa na huyu Mutuse, "Njoo unisaidie kushika wamama mkono." Nikamwambia Mutuse, kule kwetu Taveta, na Biblia katika kitabu cha Mithali kinasema, ukimsaidia maskini, ukimsaidia mama mjane, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mutuse, hata mimi nitakuja kumkopesha Mwenyezi Mungu hapa. Haki ya Ngai, hata mimi nitatoa manoti hapa leo. Ndugu yangu Mutuse, nataka nikuambie jambo moja. Niseme nsiseme? Ndugu yangu Mutuse, nataka nikuambie kitu kimoja. Na ninasema mbele ya watu wako hawa. Umehakikisha wamama wanasaidika. Leo kuna mama hapa alikuwa mtoto wake amefukuzwa school fees. Kupitia huu mchango ataenda kufanya. Leo kuna mama hapa kazi yake ilikuwa ni kuuza makaa, leo ataongeza stock. Kuna mama hapa kazi yake ni kuuza tomato, ataongeza stock. Nataka nikutume katika kitabu cha Zaburi 37. Daudi alisema maneno haya, Mutuse, na alikuwa kijana na sasa ni mzee, na sijawahi ona mwenye haki akiachwa ama watoto wake wakihangahanga barabarani. Wewe Mutuse, nataka nikuambie mbele ya watu wako, hakuna siku watoto wako watahangaika. Hakuna siku utateseka. Hata hii 2027, Mutuse, na wewe unajua mimi kwa hii timu ndio nabii. Mutuse, nataka nikuambie, asubuhi na mapema, mwezi wa 8 mwaka 2027, wewe utapata kiti ya ubunge. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme?
Najua kule kwetu pwani sisi husema msema ukweli ndiyo mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Leo nimekuambia ukweli peupe, Mutuse unafanya kazi na hata usiogope. Ndugu zangu wa Kibwezi, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya upendo. Faruku hakukosa kazi ya kufanya kule Rift Valley. Mimi sikukosa kazi ya kufanya kule Taveta. Huyu Tosha hakukosa kazi ya kufanya kule Garissa. Tumekuja kwa sababu ya upendo. Paulo aliambia Wagalatia, jamani, usijidanganye. Huyu Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu anapanda ndio atavuna. Sisi tumekuja kupanda upendo kwa sababu tunajua kwa ajili ya rafiki yetu Mutuse 2027 tutapanda upendo, tutavuna upendo. Tumekuja kusimama na kina mama kwa sababu kupitia ile kidogo nitatoa, nitajua kesho hapa Kibwezi kutakuwa na wakili, kutakuwa na injinia, kutakuwa na pilot. Na hiyo ndio kazi sisi tunafanya. Hatushindani na wale wengine kwa sababu wale wengine kazi yao wakiamka asubuhi ni ukabila, wakilala ni ukabila, wakiamka ni Ruto, wakilala ni Ruto. Hata saa zingine nafikiri kwa nyumba anaweza sahau kuita bibi yake aite Ruto. Ni kweli si kweli? Sisi tunataka kuwaambia watu wa Kibwezi, neema inapitaga kama upepo. Hamsikii? Neema inakuja na inapita kama upepo. Huyu Mutuse ni neema kwenyu. Mtu ambaye analeta mabilioni hapa hivi. Mmekuwa na viongozi wengi, kina Mutula Kilonzo, kina Kalembe Ndile, kina yule mwingine anaitwa sijui Musumba, lakini hakuna kiongozi Kibwezi amefanya kazi kama Mutuse. Hii ni neema bwana. Ukiona Mutuse anatembea, ona neema inatembea. Ona kupitia Mutuse mtoto wako atapata kazi kwa polisi. Ona kupitia Mutuse mtoto wako ataajiriwa TSC. Ona kupitia Mutuse mtoto wako atasoma. Na huo ndio ukweli. Mimi langu la mwisho, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Mimi ni mbunge, nilichaguliwa na chama cha Wiper. Lakini nilisema hakuna siku sufuria kichwani itatengeneza barabara. Hamjasikia hiyo maneno? Hakuna siku sufuria kwa kichwa italeta chakula kwa nyumba. Nikasema mimi nitaenda kufanya kazi na serikali kutafutia watu wangu. Nikisimama hapa, my friend, yale maendeleo iko Taveta, hata yule nilimtoa ndani ya miaka 3, Wataveta wanasema hajafikia Bwire kwa sababu ya kusimama na serikali. Sasa msidanganywe. Na mimi nataka mngoje muone Taveta. Wakamba wa Taveta watapigia kura William Ruto. Hamjasikia? Wacha niwaambie ile live live leo. Wakamba wa Taveta watapigia kura William Ruto. Taveta nzima itapigia kura William Ruto. Kwa sababu gani? Tumeamua hatutafanya siasa ya hisia. Sisi tunafanya siasa ya mahesabu. Hakuna mtu alikuwa na ufuasi na alikuwa na nguvu ya kisiasa kama Raila Odinga. Hakuna mtu alikuwa na ufuasi na nguvu ya kisiasa kama Raila Odinga. Lakini Raila Odinga na ufuasi wake wote na ile maandamano yake yote hakumweza William Ruto. Sasa sisi tukapiga mahesabu tukasema, jamani, asiyekubali kushindwa si na hatupigagi ngumi ukuta sisi. Tukakaa hapo tukajikunja, tukasema sisi tutaenda kwa William Ruto, tuletee watu wetu barabara, vijana wetu waajiriwe, stima ingie Taveta, maji yafanyike Taveta. Na hiyo ndio kazi inaendelea kule. Na sisi tunawaomba kwa unyenyekevu. Tunawaomba kwa unyenyekevu. Na nyinyi watu wa Kibwezi mko na historia ya kukaa kwa serikali. Nimefanya research ya wabunge wenyu wote. Kalembe Ndile alikuwa kwa serikali. Ni kweli si kweli? Mutula Kilonzo alikuwa kwa serikali. Ni kweli si kweli? Hata yule Mutuse alitoa alikuwa rafiki mkubwa wa Mwai Kibaki. Ni kweli si kweli? Mutuse ako kwa serikali. Mnataka sasa kutoka kwa serikali muende mkajaribu siasa ya upinzani? Mtawezana kweli hiyo siasa ya upinzani? Siasa ya kuvaa sufuria kwa kichwa mtawezana? Hapana, tupige siasa ya mahesabu. Na haya mahesabu, na ndio maana umeona kwanza watu wameanza kulalamika. Asubuhi wanalalamika na Inspector General of Police, jioni wanalalamika na IEBC. Wacha niwaambie, hawa watu waende mbele, warudi nyuma, waende left, waende right, Kura kulingana na Wakenya kikatiba inafaa isimamiwe na IEBC. Na Inspector General of Police haezi tolewa kwa sababu watu wengine wameenda kufanya maandamano. Ile ni ofisi ya kikatiba. And that is why we want to tell them. Hata leo Rigathi Gachagua akichukua Dorcas ndo awe chairman wa IEBC, IEBC haitapiga kura. Wananchi wa Kibwezi, wananchi wa Taveta, wananchi wa Mombasa, wananchi wa Kenya ndo watapiga kura. Ni kweli si kweli? And that is why we are telling them, waache kuoga, waache kubabaika, wakuje hapa waongee na wananchi. Na mimi nimesema na namalizia nikisema hivi, Paulo alisema kila mtu atabeba mzigo wake na kila mtu atatoa habari yake. Na mwanamuziki mmoja aliimba akasema, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu, siku hiyo inakuja. Na mimi I want to tell them, siku inakuja, mwezi wa 8 mwaka 2027, sisi tutakuja hapa Kibwezi, tutawaelezea wakati mlikuwa mnahitaji harambee, tulikuja tukawasaidia. Wakati mlikuwa mnahitaji barabara, tuliwaletea barabara. Wakati mlikuwa mnahitaji manyumba, tuliwaletea manyumba. Wakati mlikuwa mnataka watoto wenyu waajiriwe kwa polisi na TSC, tutawaletea. Wale wengine wakija hawana agenda, hawana formula, hawana mipango, na sitaki kusema yale mengine wakasema tunakosa heshima, lakini that is the bitter truth. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Sasa mimi niseme hivi, mmekubaliana tutembee na Mutuse? Hapana, mnaongea kama ambaye mnaogopa. Kuna mtu mnaogopa? Nyinyi ni kama kuna mtu mnaogopa. Wacha niwaangalie. Mimi nataka niwaambie, mnataka tutembee na Mutuse? Huyu Mutuse siku moja aendeshe bendera hapa, alete hapa Kibwezi. Hivi mnataka Mutuse awe waziri wa Kenya? Ndio ajipange awe rais wa Kenya? Hiyo mmekubaliana na yenyewe? Kwa hivyo tutembee na yeye. Kwa hivyo akae nyuma ya William Ruto. Tuendelee kusukuma hii gurudumu. Hata leo tutoke naye hapa tuende naye Isiolo aende kutengeneza marafiki. Hiyo mmekubaliana? Hebu wale wanasema Mutuse awe kiongozi wa kitaifa. Na sasa hapo hapo mnataka Mutuse atembee na William Ruto. Nyinyi mnataka siasa ya kupata potea ama siasa ya maendeleo? Si huyu Mutuse yuko kwa meza saa hizi? Si mimi naona hata anatembezwa na chase car ya polisi. Si yako deep state sasa? Sasa mnataka kupata pata potea, mtafute mwingine na huyu yuko kwa serikali tayari. Mmekubaliana Mutuse atembee na William Ruto? Hebu nione wale wanasema William Ruto, William Ruto, William Ruto. Kwa hivyo twende tumwambie William Ruto akuje hapa. Akuje hapa Kibwezi, hapa Kisiani, hapa. Hapa hapa kwa hii shule. Alete maendeleo. Hebu nione salamu ya William Ruto. Haya, harambee! Harambee! Mutuse! Mutuse! William Ruto! Na mimi nasimama wa mama wa Kaseyani na shilingi 150,000.
Huyu muungwana ako sawa, si sawa? Aendelee kabisa, kwa sababu nimeona maafisa wa usalama mambo ya.